Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Mange Kimambi, tuko na part 2 jamani. Baada ya Mange Kimambi kuwa amempost hapa Masudi na alikuwa anazungumzia swala zima la kutoa pesa. Ye Masudi bwana ameenda kinyume na Max Rioba.
Yeah.
Max Rioba anasema ni marufuku mwanamke kumuomba pesa mwanaume, lakini Masudi anasema kwamba lazima mwanaume uwajibike.
Utoe pesa.
Haijalishi ni nini, nini, unatakiwa utoe pesa. Haijalishi mke wako anafanya kazi, kwa sababu mwanamke hawezi tu kuwa ndani tu kama zezeta. Anatakiwa atoke pia akafanye kazi, au sio?
Lakini sasa pia
Kwa afanye kazi, awe na pesa zake, lakini pesa zake usiziingize kwenye majukumu ya kifamilia.
Kwa pesa yake ile pesa yake inakuwa ni ya nini?
Labda ajisikie. Ya kujisikia.
Kwa mfano mimi labda nalipwa mshahara wa 200,000, mwanamke labda yeye kidogo yuko vizuri analipa 400,000. Alafu manake yani ile pesa yake atakuwa anaipeleka wapi?
Yaani yeye anajisikia. Sikiliza nikwambie, yani iko hivi, kumbe wewe mke wako hana kazi.
Nimeshaelewa.
Sisi ambao wake zetu wana kazi, sawa? Ila mwanamke ni kwamba akijisikia Akijisikia kwamba bwana hivi hata mume wangu ni anajua.
kutoa pesa.
Unajua hapo pia aga ni akili ya mtu. Sawa, kwamba mume wangu bwana yeye labda huu mwezi mambo yake hayajaenda fresh, au sio? Mimi na pesa ndani au mimi na pesa napokea. Kwa nini nisifanye ABCDE? Kama mnaishi vizuri, mnapanga mambo yenu vizuri, mikakati mnazipanga vizuri, anajisikia anatoa. Lakini mwanaume onesha wanaume wako. Yaani usitaki kwamba kusema kwamba bwana mimi mtoto wangu jana na mwaka jana ni mtoto wetu jana mwaka jana nilipa mimi, mwaka huu nitakulipe wewe. No.
Lakini
nitakiwa labda akijisikia bwana mume wangu leo mwaka huu bwana mimi nitamlipia ada. Paf, ndio maana sasa unaambiwa hata unapooa mwanamke, oa mwanamke mwenye akili, sio sura.
Oh, lakini hapo mimi nahisi tu ni makubaliano ya mke na mume.
Na si ndio?
Kwa sababu yani kwamba mimi bana mimi napokeaga 200,000 wewe 300,000. Basi tunakuwa tuwe tunafanyaje unajua? Tuwe tunachukua 400,000 tunaitunza afu 100,000 ndio tunatumia kwenye hela, kwa sababu wote tukichanganya ile inakuwa 500,000. Tukichukua 400,000 tukatunza, 100,000 tukatumia inakuwa fresh. Hapo inakuwa hapo. Lakini mke wangu ana hela alafu eti nimwache tu mimi nipambane? Hapana. Mimi nenda mimi napinga.
Huyu hasa kwamba Masudi, wanawake tumependekeza ungejengewa sanamu pale uwanja wa Taifa.
Watu wa moto.
Eti wanawake tunapendekeza ungejengewa sanamu.
Hatari sana.
Ila hii dunia ina mambo hii. Kwa sasa kwamba kumbe kuna waliobaki kwenye meli ya Titanic. Mimi nilizani wamezama wote.
Kwa hiyo mkubali mwamba.
Sikia comment za wanawake hizo.
Madada hao wanafurahia sana yani.
Kwa sasa kwamba mitano tena kwa Masudi Kipanya. Kwa sasa kwamba hata mara 7 kwa siku fresh tu. Yaani huyu ndo mwanaume sasa. Kwa sasa kwamba wanaume wa ukweli niliambiwa na babu yangu kabla hajafa ni yule aliyehonga. Kwamba ni yule anayehonga. Haijalishi unamuonga mchumba au mkeo. Lakini yeye aliambiwa na babu yake kabla hajafa. Mwanaume wa kweli ndio alitoa pesa.
Ni Okay.
Ila jamani tukubali tukatae yote tunaongea. Dunia sasa hivi bila hela. Mambo hayaendi.
Mapenzi yapo. Mapenzi yapo tu mbona. Kuna watu sisi tuna survive kabisa na wapenzi wetu hawana, hatuna pesa na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa mimi naamini maisha yapo ndugu yangu.
Wewe. Wewe.
Yaani unajua tunaongelea pesa katika mazingira tofauti tofauti. Ukiongea kwamba mwanamke yule naye wa mjini Dar, Mwanza, Rock City pale, si Arusha town, wapi, yani mle pale mjini, lakini ukienda ndani kabisa kule vijijini ambapo tunategemea kilimo chetu msimu kwa msimu, mahindi tunalima au mpunga, pesa ya nini? Tutalima mahindi mke wangu.
Au hapa mwingine anasema kwamba Mange Kimambi kwanza akaja akamjibu huyo aliyesema kwamba yeye babu yake alimwambia mwanamume wa ukweli ni yule anayehonga. Mange Kimambi akaja akasema babu yako alikuwa makini sana. We miss him hata bila kumjua. Tunamkumbuka hata bila kumjua.
Kama Mange Kimambi amemiss babu mtu.
Huyu hapa anasema kwamba anaombwa yeye kutwa mara 3, baby leo hutaki au unapumzika.
Hatari sana.
Sasa kwamba umeona dada yake kwamba umeona dada yake sio tu staili za kuona kwenye anasema kwamba usipokuwa makini unaweza kunasema kwamba kabisa dada tena namuuliza baby umeridhika? Au hata kama nimeanza Watu wanawake wamefurahi.
Wamefurahia.
Eti sio kumpa tu mara tatu, namuuliza baby umeridhika?
Bado.
Wanawake, wanaume tutoe pesa. Wanaume tutoe hela.
Hamna pesa hapo. Fanya kazi tu. Fanya, nenda gym.
Huyu hapa sasa kwamba tunaomba IGP atoe ulinzi kwa Masudi. Tuna wasiwasi na mabaharia wanaweza kumzuru.
Kama wale washikaji ambao wanapingana na Max, wanapingana na nani? Waliomsupport Max watakuja kumzuru Masudi.
Kwa sasa kwamba mume kama huyu mimi anioe bure, sitaki hata mali yake.
Kwa sababu tu ana ndoto, ana malengo mazuri, anasema kwamba yeye atahudumia.
Kwa kumbe wanawake wengi wanataka pesa.
Of course ndio hivyo sasa fanyeje? Lakini mazingira ndugu yangu nafanya watu wanataka pesa. Lakini sisi ambao vijijini ndani kule inahitaji hata pesa.
Kwa sasa kwamba ni kweli kuna wanawake wa kuwapa hela, ila sio hao wa kukutana siku moja afu kesho anaomba hela. Hata mgodi hautoi hela kizembe hivyo. Sasa kwamba sawa kabisa, ila na wewe usitake kukutana na mtoto wa mtu siku moja alafu kesho yake unaomba. Staili zote utasema mkeo. Anasema usipoomba kudeti naye, kwamba usipoomba kudeti naye basi hawezi kukuomba pesa. Mbona swala ni simple tu jamani. Kwa sasa kwamba mimi nimeona Masudi awe kwenye noti 10,000.
Wanawake hawa watu wakipewa uwezo wa kuongoza kila kitu hawa wanaweka vitu wanavyovitaka wenyewe.
Sasa kama huyu tu anaomba awe kwenye noti 10,000.
Masudi awe kwenye, kwa sababu tu kwa support.
Sasa kwamba huyu mie anapika jikoni, hata stoi msonyo wala kununa, maana kanunua kila kitu. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba kama mambo yamewazidia waseme tu tupeleke na mahali za kwa mama zao. Eti wanaume Eti wanaume kama mambo yamewazidia mseme tu.
Itakuwa mtu watakuwa wamefanya vizuri sana.
Sasa mi fresh.
Itakuwa ni nzuri. Wakileta mara fresh sana, mbona mimi nafurahia. Tena hicho kitu nakitamani sana katika maisha yangu. Wanawake tuwe na usawa fulani hivi na wanaume, yani ile wanaotaka 50 kwa 50, si kipaumbele wanaume, wanawake si ni nini, wanawake kwanza. Na kwenye mahali mwe mnakuwa wa kwanza, mnakuja kubageni kwa sababu unajua mambo bana. Oh, ni mwanamke na mwanaume wote. Ni mtaka mtoe zawadi kwa wazazi bana. Wewe mimi unanichukua na fresh, lakini kwa sababu ndio hivyo ishapitishwa toka zamani hizi za mababu. Hamna namna ya kupinga, tutaendelea kutoa mahari sisi, lakini walifanya wenyewe wanatoa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.